Habari 254, ningependa kusema munge subscribe kwa hiyo Habari 254 TV. Ukitaka habari zote za Sakaja Super Cup ama kitu chochote ambacho kinahusiana na football ama michezo, Habari 254 kipaumbele.
20 years back when we laid the foundation for this stadium, I never believed this is what it would turn out. But of course, the vision was there. But I think the rest of the country needs to replicate this. Yes. We need every weekend, every Saturday and Sunday to look like this. We need to bring revenue back into football. We need to bring real money into football. Imagine what the teams would gain if we had this kind of attendance across the country, not only in Nairobi, everywhere in the country. We can employ hundreds of thousands of young people. But big congratulations to Sakaja, to Governor Sakaja, to his team for putting together such a beautiful event. We need to find ways to now make the leagues also as competitive and as lucrative as these tournaments. Leagues are more sustainable. Of course, tournaments are good. And I want to urge all county governments to emulate the success stories that some governors have done in this country so that we can all win as a team. So a big congratulations to the participating teams, to the ones who've gotten to the finals, ultimately also to the winners. But for the others who've not gotten this far, there's always a next time. Sports is about winning and losing. And as guys, as winners of the FKF elections, I want to tell all Kenyans, we are there to serve all of them. We will involve everybody. It will be all inclusive. We're not leaving anybody outside of football development. Our doors are wide open for ideas, for new ventures, for new partnerships. And I'm really looking forward to working with Nairobi County Government under the leadership of Governor Sakaja to make sure that whatever we are doing here happens in every neighborhood within the 17 sub-counties of Nairobi County. We want to make sure all the stadiums from Woodley, what we used to call Kalix, to BP grounds in Dagoretti, to Kihumbuini in Westlands, all those facilities must be built to these standards or even better, so that we can monetize the sport, we can monetize football. So mine is just to say congratulations. We are honored to be here. Well done, the governor, well, Governor Sakaja and his entire team for putting such a beautiful show.
So if you look at the crowds we have here, it is because of the kind of grassroots where we begin, from the grassroots way below the ward, because we've had a total of 780 teams, participating over 3 months. Last year there were 340 thereabout. Now it was 2 times the number, and 34 girls teams. So I think, that just that community way of competing against each other is what has brought these crowds. The suspense has been building over time. It's been building over time. And so that's why we have the stadium full. I'm very happy to the people of Nairobi who've embraced this tournament. It's the second edition. It's bigger than it was last year. And we hope next year will be much bigger. Remember, by next year's time for the Super Cup, we'll have completed Woodley Stadium, Kihumbuini Stadium in Kangemi, and we'll have also completed City Stadium. So it's going to be much, much, much bigger in all those grounds.
Talking about much bigger, are we hoping to see maybe you incorporating KPL teams?
Yes, I mean, we can look at it. The president of FKF is here. He's very excited about it. So we're discussing a lot of goodwill, Hussein Mohamed and Mariga. And Kenyans everywhere want football to improve. We've given them full support. I know the national government is in full support. We want to see people back in our stadiums. We want to see our teams doing better and the national team also doing better. Right now, we're working with them in preparations for CHAN and the Cup of Nations, with the local organizing committee to make sure that Nairobi is ready to host, and Nairobi will be ready to host. Just to make sure that our young people are engaged, their energy is utilized, not just in football, in rugby, in boxing, in basketball. And so you will see more of the different sports, more of the different disciplines having such tournaments, not just for the football.
Kama na unazungumziaje uga wa Dandora kwa impact ya community? Tumeona game za Premier League zinachezwa hapa, game za madem.
Yeah.
Change the process so that we can work on the attacking. So we attacked and we scored 2 goals. So that was the most important thing because we just wanted a win. Even if it's 1 goal, it's a win.
Yes.
Yeah, because the opponent also scored the 1 goal, but they started to defend. So we came with the attacking mode in the second half. So that was our process so that we can.
Asante sana. Ningeomba walinzi walio kwenye lango hilo tafadhali tuweze kufungua njia hapo ili gavana wa jimbo la
Just how important is Sakaja Cup to the boys? How important is this tournament to the boys?
Yeah, Sakaja Cup is most important to me with my boys, because some of them even last tournament, some of them even bought some, what do we call them?
Nairobi aweze kuja. Your Excellency, Gavana wa jimbo la Nairobi, ningekuomba tafadhali kwa heshima na taadhima kubwa uweze kuja
Nduthi or piki piki.
Yes, bikes.
Yeah.
upeane zawadi kwa washindi ukiambatana na seneta majority leader.
So they've got some source of income for themselves. So even me, I'm just fighting because I have to get for my children school fees.
Vile vile, Your Excellency, uambatane
So Sakaja
Kamera, yes.
na wabunge walio na wawe.
tournament is very important to us because it's making these boys to grow.
Asante. Seneta, najua mko wawili, tafadhali
Yeah.
Okay, thank you, thank you.
mnapoteremka,
Yeah.
MCA.
wakazi wa jimbo la Nairobi wana raha sana.
For the people of Githurai, this thing is more important because even I was crying because if you can see, they came with more than 10 buses.
Chief of Staff, karibu sana. Leadership yetu ya Assembly, karibu sana.
So I didn't want to let them down. I didn't want to let them down.
Spika wetu tunakukaribisha.
Our fans, our MCA who is here, who has been contributing every time, even in our training, our MCA always, he has been always been there with us, always.
Walinzi tafadhali, ningeomba tufungue lango hilo ili gavana aweze kuingia.
And our chairman, Charles Jenga, we appreciate to everybody.
Deputy President wa FKF, mchezaji mahiri.
Poa.
Unaitwa nani?
Mimi naitwa Darwin Gethenji Mwenja, coach.
Aha. Coach. Coach, sasa wewe una coach timu gani?
Mimi na coach Kayole United na bado mimi ni coordinator wa ball wa Embakasi Central Sub County.
Aha. Ah.
Lakini mtunza mlango
Sasa siku ya leo wewe
Ndani ya Nairobi.
Otieno Ismail
unaichukuliaje kama kocha?
Mimi naichukulia kazi kubwa kwa youth kuweza kupeleka talanta yao mbele, na pia naichukulia kiongozi wetu katika manifesto yake.
anachukua na anaanza kupiga ngoma juu kwa juu kule, unakuwa ni wakurusha tena. 67 dakika inakatika, 23 za FIFA zinasalia,
Angalia kamera, ehe.
Katika manifesto yake alikuwa, hii ndio moja ya manifesto ya youth alikuwa nayo ya sports, na tumeiona kwa miaka mbili, mwaka ya kwanza, saa tena huu ni mwaka wa pili,
bado ni Suluhu bin Suluhu, mwana wa katikati bin Sawa, Kawasaki moja gasi moja. Kama ndio unaungana nasi ndani ya Sakaja Super Cup Facebook page, utapata
Naam.
so imekuwa poa.
Werema picha na video kipa wako live.
Aha.
Watu wametokelezea kitu tujaiona Nairobi
Ukiangalia hapo hapo pia maoni yenu pia muhimu,
Ah.
over 30 years mi nimeishi,
kwa maanake mashabiki wengi ambao hawakufika
Naam.
sijaiona kitu kama hii, so ni a privilege tumepewa na governor na serikali yetu
uwanjani wako mtandaoni kupata vizuri sana. Chelsea Anko CEO Radio 44 mtaani.
Aha.
tuweze kuendelea mbele na sport yetu.
Haya,
Unadhani hii game ina impactaje life ya vijana kama hawa ambao wamekuja hapa?
kasi ya ngoma inatulia kidogo, najua kila binadamu lazima atachoka kidogo, atake kutafuta angalau pumzi tena ya kwenda kufanya the last kick ya kumaliza ngoma hii.
Iko na impact kubwa juu katika sports. Kama leo tungekuwa na hii mechi leo, vijana tungekuwa wapi today? Tungekuwa tunapanga venye tungeenda kuiba,
Ni fainali ndani ya fainali,
Naam.
venye tungevuta bangi mtaani ama madawa za kulevya.
ndio mwisho wa Sakaja Super Cup second edition.
Yani
Milioni 3 kwa mshindi, milioni 2 kwa mshindwa.
behavior hazitusaidii, lakini today mpaka ule achezi, ule alitolewa, ule anacheza, wote wako grau.
Kevin Njuguna anamimina ngoma mlangoni kule, lelelelelele, kipa anatoka na ugusa.
So today governor ameweza kuprotect Nairobi to be a safe site, to be a safe place through sports.
Afanya kazi nzuri sana kwa manake mtunza mlango afanye kutoka mlangoni na akose kuugusa mpira ule.
Na pia naweza mwambia kitu moja,
Naam.
Kugota na kuweza kuondoa hatari.
that even the late the former South Africa president
Unapozungumzia baadhi ya wachezaji nafikiri nimeona katika uwanja huu.
Naam.
alisema sports, ukiwa na sports unaweza shikanisha kila kitu.
Ni wazi kwamba ni wachezaji wenye uwezo ambao wanaipa timu nguvu na matumaini ya kuweza kupata matokeo chanya.
Ukitaka kupata watu utawapata through sports. Na mimi nimeona governor ametumia the same legacy ya ule mjamaa alikuwa ana leads pale South Africa.
Na katika hali ya upambanaji aina hii, inamaanisha kwamba lazima kwa vyote vile vipaji visipotee.
So kama wase walikuwa na mitaa zilikuwa zinapigana,
Tunahitaji kuviona katika maeneo mbalimbali, walau kuweza kukuna kutokana na
zimeweza kukama up na ball,
Naam.
vipaji walivyo navyo. Kwa hiyo
wakaweka peace na ball.
Aha.
Kama wase walikuwa hadharauliana, tumecheza ball tukajua mtaa gani ndio mtaa
ni taratibu tu za kuweza kuchochea mengi ambayo kwa hakika yapo ardhini.
Haya, pembeni kushoto kule anacheza Eric Kuria.
katika ball. So imetufunza a lot.
Sasa hapo uwanjani wewe unashabikia timu gani?
Eric Kuria kijana machachari kweli, kikaa vibaya na kuchukua.
Kwangu kwa ukweli mi niko Githurai.
Haya, pembeni kulia anaingia Seven Chwea, valia jezi nambari 9, Seven Chwea kijana kala kashiba, anaingiza mtoto mlangoni pale, anatafuta nani?
Niko Githurai juu mi nafanya job hata kwa governor pande ya Embakasi, pande ya Embakasi Central.
Ali Maleche, mpira ukufika.
So tuko katika Nairobi East. So wale wanaturepresent leo ni Githurai, sisi ka Embakasi East.
Anarejea tena Kuria, valia jezi namba 7 kwa faida ya Githurai.
So Embakasi East imeanzia pale Pumwani mpaka Kahawa West.
Tunza mlango yule Samuel Karanja anaanza.
So timu inaturepresent ni Githurai All Stars.
Collins Onyango
Naam.
Then tunacheza na Nairobi West, Kawasaki wase wa Lang'ata.
mimina juu kwa juu kule, kujaribu kuingiza mstatili kule pembezoni kulia, Gift Mumo
So ni achievement pia kwao.
anakuta tayari kuna ulinzi mkali pale ya mchezaji yule Kennedy Ndegwa.
So pia hizi mitaa kubwa, region kubwa Kama Nairobi East na West zimekuja pamoja
Naam.
Jaribu kutia kwenye gamba hapa, lakini ngoma inakataa.
juu ya ball.
Sasa nimeshukuru sana.
Pote lepo
Asante.
Nani?
pote
Naitwa Nicole.
Sasa takriban ni dalili tosha kwamba kila eneo
Ningependa kujua Nicole, wewe hapo uwanjani unashabikia timu gani?
Kawasaki.
limetekenywa kiasi cha haja, na sasa katika harakati hizo basi tunafika kilele na kilele cha mashindano haya.
Kawasaki iko sawa, lakini game iko hivi hivi. Tulikuwa tumeshafurahi vile washapiga saa ya kwanza bao moja, lakini tena ndio kinini inaitwaje hii?
Uwanja mapambano mapambano watachembe, kila mmoja amekodolea macho milioni 3 pesa taslim.
Hii Gas.
Bila shaka ni kwenda kula sikukuu na hata kuanza mwaka bila kisirani yoyote ile.
Wamekuja wakagonga ingine, lakini tuko pamoja na Kawasaki.
Haya,
Tunataka Kawasaki ichukue hii juu Gas ilishachukua hiyo nini kikombe.
pia wazazi pia wa jimbo la Nairobi pia wanatoa shukrani zao za dhati kwa manake ya uzinduzi wa Dishi na County kupitia kwa mkono wake Gavana Johnson Sakaja.
Tunataka timu ingine ichukue kikombe hii ya Sakaja Cup. Sasa tunataka Kawasaki ishinde, lakini Gas wanacheza cheza hivi, lakini tuko na furaha.
Ama kwa kweli watoto wetu wanaweza angalau kutulia shuleni bila wasiwasi
Game iko sawa siku zote, Sakaja siku zote.
Na sasa ningependa kujua wewe kama mtoto wa kike, mchezo wa leo ambapo imehusisha vijana, wewe unauchukuliaje?
wowote, manake hata uwezo wa kusoma utaimarika, kwa manake hawana wasiwasi watakula nini, kwa manake Mheshimiwa Gavana amekwisha zindua Dishi na County, na kwa niaba ya wazazi wote ndani ya jimbo la Nairobi, Mheshimiwa Gavana, pokea shukrani za dhati, kwa manake umeileta Dishi na County, tunashukuru.
Mimi naona ni mzuri, inafanya wanaume, ni kipaji mzuri ya vijana kuacha wizi, imewasaidia sana. Na Sakaja amefanya kazi mzuri juu inasaidia wanaume kuenda mbele sana kwa maisha.
Aha.
Haya,
Usicheze na njaa mzee,
Sasa tuseme kwa mfano wewe kama mtoto wa kike huwa ulikuwa best kwa game gani?
njaa
Football.
Football. Ah, sawa, nimeshukuru sana.
kuna kujuza ni nani, kwa manake analala kifudifudi,
Nikumbushe jina lako tena.
Nicole Achieng.
analala chali, samahani.
Habari 254, ningependa kusema munge subscribe kwa hiyo Habari 254 TV ukitaka habari zote za Sakaja Super Cup ama kitu chochote ambacho kinahusiana na football ama michezo, Habari 254 kipaumbele.
Ni ajeni, naitwa Ali Mudes, Team South C, na kwa wale wenye wanatuwatch huku nje, naomba msubscribe kwa Habari 254.
Kwa majina naitwa Coach Robert Adie. Ningependa kwa wazimu huu subscribe to Habari 254 and get your photos. This time we are number 3, Sakaja Super Cup 2024.
Mimi naitwa Isco Alakon, jina ya mtaa, majina ya M-Pesa ni Jeremy Njoroge, na nashukuru kwa hii event yenye imekuwa ya Sakaja siku zote, na ningeomba wasee wa subscribe hapa kwa hiyo Habari 254 kwa habari zaidi na burudisho zaidi, na nashukuru, asante.
Anaona kile ambacho kipo kwenye nafsi na nyuso za mashabiki waliofika katika eneo hili. Mpira ni mashinani na Sakaja anaanza kwa kuonyesha kule.